Mtu wa Mungu, karibu sana katika kipindi kizuri cha Amka na Neno. Popote pale ulipo, ni alfajiri hii ambayo Bwana ametupa tena neema kuiona siku ya leo. Mshukuru Mungu sana ukiwa bado unapumua, una ule uhai ndani yako, hata kama kuna changamoto ambayo unapita nazo, kuna hiki na kila kijienda sawa, ili mradi tu Mungu amekupa neema kuiona siku ya leo. Sasa mwambie Mungu asante kwa kile ambacho umenisaidia kuiona siku ya leo. Naamini siku yako itakuwa ni mpya kabisa. Haijalishi jana yake kuna kitu hakikwenda sawa, jana yake kuna mambo yakuwa vibaya, jana yake kuna madaktari ama daktari kuna majibu ambayo alikupa hayakwenda sawa, kuchanganya. Amini siku ya leo ni siku mpya kwako ambayo Bwana ameenda kuifanya kwa ajili yako, na kuna kitu ambacho kitakutokea katika maisha yako. Jina langu ni Priska Kizema, ambaye utakuwa nami studio hapa, lakini siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ataenda kutufunza neno la Mungu katika siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kusikia kipindi chetu hiki, kipindi hewani ni Amka na Neno, na hii ni Radio Joy 94.5. Popote pale ulipo, karibu ungane nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama umelala, jaribu kuamka upate kile kitu ambacho Mungu ametamani ukipate asubuhi ya leo. Najua kuna wengine tayari wameanza pilika pilika za hapa na pale, majukumu yameanza, lakini natamani kabisa usikivu wako ni wa msingi sana kusikiza kipindi chetu hiki cha Amka na Neno. Naamini kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako wewe kupitia mtumishi wa Mungu kusema na wewe kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuanza kabisa, tuanze kwanza na wimbo wa Injili kutoka kwake Israel Mbonyi, umeona kwa jina Nitaamini. Baada ya wimbo huo sasa nitamkaribisha mtumishi wa Mungu sasa aweze kutufundisha neno la Mungu katika siku hii ya leo. Ni wimbo wake Israel Mbonyi huo unatupeleka moja kwa moja kama nilivyokuambia katika kipengele cha kwanza kabisa ambacho ni kipengele cha kwenda kujifunza neno la Mungu katika siku ya leo. Unajua neno la Mungu ndio hilizi yetu, tunasema ukiamka neno la Mungu kila kitu kinakuwa sawa sawa. Na kipindi chetu kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kujifunza neno la Mungu, na sehemu ya pili mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu ni njema.
Habari za huduma huko?
Tunaendelea vizuri sana.
Familia inasemaje?
Familia ijambo.
Ni kipi unatamani kumwambia asubuhi ya leo msikilizaji?
Natamani kumwambia habari za nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho. Karibu jitambulishe na pia uweze kuendelea.
Amen. Ninaitwa Geoffrey Martin Kaputa, ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Mungu. Bwana amenipa neema asubuhi ya leo nikuletee ujumbe huu wa nyakati za mwisho. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, hizi ni nyakati za hatari sana. Na ni nyakati ambazo wewe unayeamka sasa hivi au umeamka au unajiandaa kwenda kazini, unapaswa kufahamu jambo hilo. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 na ule mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanatuambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu wenyewe, kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, lakini utaendelea pale na kuendelea. Lakini sikiliza, nini nataka nikwambie kutoka katika fungu hili? Hizi ni nyakati ambazo watu wengi wamekuwa wakikata tamaa kwa sababu ya kuumizwa na watu waliowaamini. Wamekuwa wakiumizwa na watu wa karibu yao sana. Watu wamekuwa wakipata shida kwa sababu ya mahusiano na watu ambao walikuwa wanawapenda, watu ambao walikuwa karibu nao, watu waliokuwa chini yao kazini, au mabosi wao kazini. Haya ni mambo ambayo yanatokea kwa sababu ya nyakati zenyewe. Ni nyakati ambazo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa hizi nyakati ni nyakati ambazo tuna kila sababu ya kumtegemea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu bila kumtegemea Mungu kwa nyakati hizi ni ngumu sana kuweza kustahimili. Kustahimili uko kazini unakoenda, kustahimili uko kwenye biashara, kustahimili kwenye safari, chochote kile unachokifanya. Na ndio maana ukisoma Timotheo hiyo hiyo wa pili sura yake ni ya 4, ukianzia mstari wake ni wa 3, anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, nyakati hizi ni nyakati ambazo Biblia itabiri kwamba ni nyakati mbaya na nyakati za hatari. Na ni nyakati ambazo ukirudi kwa Nabii Amosi aliona hizo nyakati kwamba neno litakuwa adimu. Kwa nini neno litakuwa adimu? Amosi aliona kwa sababu watu watakataa mafundisho yenye uzima.
Wakikataa mafundisho yenye uzima, maana yake nini? Wafundishaji wa uzima watapotea, watakuwa adimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Amosi sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 11, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Angalia anachokisema hapo, kwamba nyakati zinakuja ambazo kutakuwa na njaa. Na ndio maana utaangalia leo hii, kwa sababu ya nyakati zenyewe, neno la kweli limekuwa adimu sana. Neno la kweli halipatikani. Neno la kweli halipo. Kwa nini? Kwa sababu ya nyakati zenyewe, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, watakuwa bize na kutafuta fedha, watakuwa bize na kujinufaisha katika maisha, hawatakuwa tayari kabisa kutoa kipaumbele kwa mambo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma mstari wa 12 anasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Ndio maana utaangalia nyakati hizi watu wamekuwa wakipambana wakitafuta wapi wenye kiu na shauku ya kumjua Mungu wanapambana watafute na wapate makanisa ya kweli, wanahubiri injili ya kweli ili waweze kujifunza hapo. Kwa nini leo hii watu wamelikataa neno la uzima? Hawataki maneno yanayowapa uzima, lakini wanataka vitu vinavyowafariji. Mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, unapaswa kufahamu ya kwamba ukijenga msingi wako kwa kuyasikia maneno ya uzima, utafanikiwa katika kila unachokifanya. Kwa nini? Usipokuwa na huo msingi, utapiga mbio kama wanavyopiga watu kulitafuta neno. Akitokea nabii mkubwa amewika hapa Kigoma, watakimbilia. Akitokea tena mtumishi mwingine kule, watakimbilia. Akitokea tena huku, watakimbia. Watakuwa ni watu wa kutangatanga wakilitafuta neno, hawatalipata. Kwa nini hawatalipata? Kwa sababu Bwana ameahidi kuleta njaa ya neno. Kwa nini njaa inakuja? Sio njaa ya kukosa chakula. Kwa nini njaa inakuja? Kwa sababu watu wenyewe wamekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekataa kuyasikia maneno ya uzima. Hizi ni nyakati ambazo nataka nikwambie mpendwa msikilizaji kwamba ni nyakati za hatari na nyakati ngumu. Hizi ni nyakati ambazo bila kuwa na Mungu hautaweza kustahimili. Hautaweza kustahimili kwa kile unachokifanya. Hautaweza kustahimili kwa kazi yoyote unaifanya ukawa na furaha 100%. Kwa nini? Kwa sababu watainuka watu watakaonena mapotovu juu yako, watakaonena kinyume na kazi yako, watakaonena kinyume na biashara yako, watakaonena kinyume na familia yako. Sasa wanapoinuka watu, usipokuwa na ushirika na Bwana ili upate comfort, upate usalama, upate utulivu huko, utakuwa ni mtu wa kukanganyikiwa au kuchanganyikiwa. Ndio maana tumekuwa tukiona watu wakijinyonga. Juzi nikasikia katekista mmoja amejinyonga kanisa fulani huko, siwezi nikalitaja. Katika mambo haya ya kawaida. Kwa nini watu wanafika hatua mpaka wanajinyonga? Ni kwa sababu ya hizi nyakati ambazo tunaziishi. Ni nyakati ambazo, acha nikwambie mpendwa msikilizaji, maisha unayaona leo hii yameanza kuwa magumu. Nataka nikwambie, dunia hairudi nyuma. Dunia inasonga mbele. Mambo yataendelea kuwa magumu, magumu, magumu. Kwa nini? Kuna ajenda ambayo shetani anaiandaa. Hiyo ajenda ambayo shetani anaiandaa, kumbuka, anaandaa kuna kitu kinaitwa New World Order. Kuna mfumo mpya wa ulimwengu ambao adui anauandaa. Atawezaje kuyatawala mataifa? Ili mtu aweze kutawaliwa ni lazima awe katika uchumi hana uwezo wa kujitegemea na kujiendesha mwenyewe. Unapokosa uwezo wa kujiendesha mwenyewe, uwezo wa kujitawala mwenyewe, maana yake ni nini? Unatoa fursa kwa mtu mwingine ya kutawala. Sasa kwa sababu ya haya majira, ndio maana nakwambia maisha yataendelea kuwa magumu zaidi ya hapa. Wewe uliyekuwa zamani unafahamu namna ambavyo shilingi tu ya Tanzania ilivyokuwa na thamani. Leo hii utaona shilingi 10 ambayo ilikuwa inatumika kwa kununua vitu, leo utaona ni kitu ambacho ni shilingi ambayo hainunui vitu. Usifikiri maisha yanarudi nyuma, na dunia inaendelea kusonga mbele. Mambo yataendelea kuwa magumu kwa sababu kuna mahali ambako dunia inakwenda ili kuwa na serikali mpya, kuwa na dini moja, lakini pia kuwa na kiongozi mmoja. Na haya yanapokuja ni kwa ajili ya kuandaa huyo mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakwambia hizi nyakati ujue Unapofanya kazi, unapoamka kwenda kwenye kibarua chako, lazima uwe makini kwamba na kila sababu ya kuwa na Bwana katika kazi unayoifanya, na kila sababu ya kuwa na Bwana katika kitu unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni dereva, iwe dereva wa bajaji au nani, chochote unachokifanya, una kila sababu ya kuwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizo nazo, maandiko yanasema hivi, wazanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Biblia inasema kama mwenye mimba hakika wataokolewa. Kama unavyoona mwenye mimba ni lazima akajifungue. Ndivyo ilivyo, watu walio nje ya Bwana ni lazima hawataokolewa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 inasema kama vile mwenye mimba utungu mjavyo mwenye mimba hakika hawataokolewa. Biblia inasema hakika hawataokolewa. Nataka nikwambie hawataokolewa hakika. Sasa ili uweze kuokolewa katika nyakati hizi ambazo zinaitwa nyakati za hatari, ambazo ni nyakati za mwisho, ambazo watu watajipenda wenyewe. Mama atajipenda mwenyewe, baba atajipenda mwenyewe, atakuwa lazi kula vyakula mtaani, atakuwa lazi kula nyama mwenyewe mitaani, akirudi nyumbani akale Chinese na watoto. Watu watajipenda wenyewe, hawatapenda wengine. Watu wako lazi kutoa watoto wao kafara. Watu wako lazi kuwa watu wengine. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kutaka maslahi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo natakiwa kulifahamu wana wa Mungu na nisikiliza. Unatakiwa kujua kwamba nyakati hizo nazo ni nyakati ambazo zinahitaji kabisa kujipambanua. Ni kweli unaweza ukawa na kazi nzuri, ukawa na biashara nzuri, unajiandaa hata kwenda kwenye miradi yako, lakini usisahau jambo hili la msingi kwamba nyakati hizi ni za mwisho na ni za hatari sana, ambazo hizi nyakati unaweza ukaumizwa muda na wakati wowote. Sasa usipokuwa na uwezo wa kustahimili katika Bwana, hautaweza kustahimili katika kizazi hiki cha leo. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba ufahamu ya kwamba kwa sababu watu wamekataa maneno ya uzima, watu wamekataa neno la Mungu, ndio maana Nabii Amosi alisema nyakati za mwisho zitakuwa ambazo watu watakosa chakula, neno. Watakuwa na kiu ya kuyasikia maneno ya Mungu, hawatayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya kusikia hayo, nina kila sababu ya kwenda kukuombea ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Neno.
Amina sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno zuri hilo.
Amen.
Msikilizaji, sina shaka tayari mtumishi wa Mungu amekufundisha neno la Mungu kwa habari za nyakati za hatari. Amekupa tahadhari kubwa. Ni matumaini yangu kuna kitu cha tofauti ambacho umeenda kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Endelea kukifanyia kazi kile alichofundisha mtumishi wa Mungu. Ninaamini kuna mambo mazuri yatakuwa, kuna mambo mazuri ambayo yatatokea katika maisha yako. Tunaingia katika kipengele cha pili ambacho kipengele cha maombi na maombezi, lakini tupate wimbo wa Injili kutoka kwake John Kavishe, wimbo kwenda kwa jina Ukiri. Baada ya wimbo huo sasa nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ataweza kuomba kwa ajili yako. Ni wimbo wake John Kavishe huo, wimbo kwenda kwa jina Ukiri. Baada huu nikwambia, baada ya wimbo huo nitamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuomba kwa ajili yako. Sasa jiweke vizuri, mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu, karibu sasa kwa ajili ya maombi na maombezi.
Amen, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuahidi kwamba acha niombe kwa ajili yako. Kwa sababu ya nyakati hizi tulizo nazo, watu wengi wameumizwa kwenye ndoa. Wameumizwa sana kwa sababu Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Acha nikaanze na kipengele hiki cha ndoa. Wewe ambao upo kwenye ndoa na umeumizwa, acha niombe kwa ajili yako ili Bwana akupe rilifu, Bwana akupe neema ya kuweza kustahimili. Suluhisho sio kuachana na huyo mume wako au mke wako. Acha tufanye maombi na Bwana atatenda kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninasimama na ndoa hii ya huyu mtu ambaye ameumizwa na mahusiano, anatamani hata kuondoka, aache mke wake, aache mume wake, anatamani kabisa akimbie, aache watoto. Baba, kwa rehema na neema zako ninamuweka huyu mikononi mwako katika jina la Yesu, nikikamata yule pepo aliyeingilia kati ndoa hii ili aivuruge. Biblia Takatifu inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kila aliyesimama katikati ya ndoa hii ninampiga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninamfukuza, awe ni shangazi, awe ni mama mkwe, awe ni baba mkwe, awe ni kaka, awe ni dada. Nasambaratisha hizo fikra na hizo hila zilizoingia katikati ya ndoa hii katika jina la Yesu. Biblia inasema heri amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Hakika tabu ya mikono yake utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mke wako atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, na wana wako kama miche ya mizeituni. Ninatamka katika jina la Yesu, mke wako kawe kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, na watoto wako wakawe kama miche ya mizeituni. Adui hana mamlaka ya kuvuruga ndoa hii katika jina la Yesu. Ninamwapisha anyamaze na hana kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Lakini pia acha nikaombe pia kwa ajili ya watu walioumizwa na magonjwa. Kuna watu wanateseka, wako vitandani, wengine wako mahospitalini, wamelazwa, wamekata tamaa ya kuishi kwa sababu ya nyakati hizo nazo. Ni nyakati ngumu na nyakati za hatari, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Hebu shika panapouma wakati unapokwenda kuomba kwa ajili yako, na Bwana atakupa uzima. Mungu wetu na Baba yetu, ninamleta huyu aliyelala kitandani, huyu anayeumwa, amekata tamaa ya kuishi kwa sababu ya magonjwa yanayomtesa. Baba, katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba mwizi ajili ya chinje kuwa na kuharibu, lakini Yesu ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na hotele. Ninakwenda kinyume na kila ugonjwa aina yote uliokamata mgongo wa huyu mtu, uliokamata mikono, miguu, kuparalyze, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ninakausha hii pressure, hii kansa haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu hii nguvu ya ugonjwa iliyotumwa kutoka katika madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, katika jina la Yesu. Adui hana mamlaka, adui hana kibali. Ninaharibu hizo roho, hizo roho zilizotumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui hana nafasi, ushindwe katika jina la Yesu. Ninakukemea ewe pepo, ewe pepo uliyegeuka kwa ugonjwa, hapo ulipolala ninamuinua kwa jina la Yesu. Iwe kitandani, iwe hospitalini, ninamuinua kwa jina la Yesu. Iwe nyumbani, ninamuinua kwa jina la Yesu. Ukasimame katika jina la Yesu. Lakini pia nakwenda kuomba kwa ajili yako unayesafiri, wewe msafiri ambaye unajiandaa kusafiri, kuanza safari yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaleta wasafiri wote wanaosafiri Bwana kwa vyombo vya moto, wengine wasafiri kwa miguu, wengine Bwana wanasafiri kwa meli, wengine wanasafiri Bwana kwa boti. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wanaosafiri kutumia magari katika jina la Yesu, ulinzi wa kiungu ukawe juu yao, wakasafiri salama. Wengine wakwenda mikoani Bwana, wengine wakwenda makazini kwao, wengine wakwenda kwenye biashara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba Bwana mfalme amani, uso wako uende nao, uende nao popote watakapokwenda, watakapokuwa, katika jina la Yesu. Adui hana mamlaka, hana nafasi ya kusababisha ajali. Ninafunga roho za ajali katika mkoa huu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya viongozi wote, viongozi wa mkoa huu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hii ya Kigoma, ya Kigoma DC na Kigoma Ujiji, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wote, viongozi wote katika jina la Yesu. Bwana ukaendelee kuwalinda ma OCD, ma RPC, ukamlinde huyo mtu katika jina la Yesu na kuwatetea. Jeshi la ulinzi, oh Bwana, ukalinde mapolisi, ukawalinde pia Bwana mfalme amani matrafiki wanafanya kazi nzuri Bwana mabarabarani, ukaendelee kuwapa afya na uzima ili waendelee Bwana kulinda watu na mali zao katika jina la Yesu. Adui ana nafasi, ana kibali katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa na nchi yangu ya Tanzania, popote pale alipo, ninamweka chini ya ulinzi wako wa kiungu Bwana, ukamlinde na kumtetea katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini, amen.
Amina sana, mubarikiwe pia kwa maombi hayo mtumishi wa Mungu.
Amen.
Msikilizaji, ni matumaini yangu umebarikiwa tena na maombi ambayo mtumishi wa Mungu amekuombea katika asubuhi ya leo. Amini kwamba mambo yanakuwa vizuri kabisa. Cha kwanza kabisa ni kuweka imani kwamba nimeamini tayari kitu kimetokea. Acha kuwa na mashaka, acha kuwa na wasiwasi, acha kujikatia tamaa. Tayari mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili yako. Amini kuna kitu kimeenda kutendeka katika maisha yako. Tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Amka Neno katika asubuhi ya leo, lakini kuna namba ya mtumishi wa Mungu. Kama una shida mbalimbali ya maombi na maombezi, ushauri, mtafute kwa namba ya 075 0745 13 49. Nimechukua namba yangu. 0745743559, 0745743559 ni namba mtumishi wa Mungu. Hata una shida yoyote ile na anapatikana pale Kazegunga, utawasiliana naye na atakusaidia vizuri kabisa kwa ushauri na maombi na maombezi, atakushauri wala usiwe na shaka, mtafute mtumishi wa Mungu. Jina langu ni Priska Kizeba, shukrani za pekee zimwendee msimamizi wa matangazo Daniel Amando, nikutakia asubuhi njema na wakati mwema.